Azimio sasa wanaitaka mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu wa kivita ICC kuchunguza maafisa wa polisi wanaodaiwa kuwaua waandamanaji wakati wa maandamano ya upinzani. Viongozi hao wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga wameendeleza kumnyoshea kidole cha lawama Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome kwa kile wanachodai kutoelewa majukumu yake, huku wakimtaka kujiuzulu.
Katika ibada ya maombolezi ya vijana 17 waliofariki dunia wakati wa maandamano ya Azimio One Kenya, wakidaiwa kufariki kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi. Kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga akitoa changamoto kwa mahakama ya kimataifa ICC kuchukua hatua za kisheria kwa waliohusika kwa mauaji hayo ambayo
See that the diplomatic community residents in Kenya are silent when fundamental rights of Kenyan people are being violated by this regime. We would like the international community to come up strong on this issue. The prosecutor of ICC was here, treated by Mr. Ruto. We have said that this is not right. ICC should remain true to its mandate by protecting and defending the rights of the innocent people all over the world. We are saying as a people of Kenya, ultimately it will be our responsibility to liberate our country.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akisisitiza kuwa Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome anastahili kujiuzulu kwani hastahili kushikilia wadhifa huo kwa kuwa amekosa maadili na utu.
It's a nation under police brutality. Then you have to advise accordingly. Koome does not qualify, as we speak, to be the Inspector General of Kenya Police. Mimi maliza yangu na Koome. Wangapi wanakubaliana na mimi? Because hata mambo ya Shakahola angekuwa jameni amegundua watu 400 wameuawa kule. Therefore anybody at the level of Inspector General ambaye anasema viongozi wanaweza kwenda na kurend mili, yani kununua mili kwa morgue, that is why I'm saying under Act Chapter 6 of the laws of the Constitution of Kenya, he completely falls short and he should resign.
Viongozi hao kadhalika wanasema kamwe hawatatishika, huku wakitaka swala hilo kushughulikiwa kando na mazungumzo yanayostahili kuendelea baina ya Azimio One Kenya na serikali ya Kenya Kwanza.
Mukose kutaja juu ya vifo, mukose kutaja juu ya haki. Mukinyamazishwa muwache kutaja hiyo, ujue hata uhai wenu hautakuwa guaranteed. Uhai wetu zote hautakuwa guaranteed. We must negotiate under the laws of Kenya, not under the whims of William Ruto. Na hatutaki watu wa kuamuka kila asubuhi kuita watu majina. They cannot choose friends for us. They have profiled the Luo Nation. They have profiled Azimio. Now they are profiling individual leaders. That is why they will say, don't work with Wajackoyah, don't work with Maina Njenga. To them, I want to tell them, you cannot choose friends for me.
Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.